To go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Mashindano ya kwenda mwezini yameteka vichwa vya habari kote ulimwenguni katika magazeti na podcast maarufu. Hadithi zilizo nyuma ya stori hizi bado ni kizunguzungu kinachosumbua ulimwengu. Karibu katika The Profile. Jina langu naitwa Erimaz. Leo kwenye The Profile tutakwenda kuangalia mataifa haya ambayo yamekuwa na ushindani wa kutaka kwenda katika mwezi. Mataifa haya yakionyeshana nani ni mbobezi katika masuala haya ya kiteknolojia. Lakini vipi? Ni kweli wanakwenda katika mwezi ama ni stori tu za kutungwa ambazo zipo katika ulimwengu huu? Zama hizi ushindani wa nani atakwenda katika anga baina ya mataifa makubwa yalikuwa hayana mfano, huku mabilioni ya dola yakitumika kuhakikisha kwamba ushindi baina ya mataifa hayo unapatikana. Umoja wa Kisovieti ulikuwa wa kwanza kutuma satellite kwenye orbit ya dunia, alafu mnyama, alafu mbwa, alafu binadamu. Mwezi mmoja kabla ya Marekani hawajarusha Apollo 11, yani Apollo 11, muungano wa Kisovieti walirusha chombo chao kisichokuwa na mtu mpaka mwezini kwenda kuchukua mchanga kutoka kwenye mwezi wenyewe. Chombo hicho kisingeanguka vibaya kwenye mwezi, basi jiwe la kwanza kutoka nje ya sayari yetu kutoka mwezini lingeletwa duniani na Umoja wa Kisovieti. Hivi ndivyo kasi ya kuliteka anga ilivyokuwa. Binadamu hakatai kuwepo kwa Mungu mmoja mpaka pale kiburi chake kinapokuwa na kukomaa. Mara nyingi kiburi hicho hutokana na vitu ambavyo Mungu amemwekea mwanadamu huyo, lakini kiburi hicho hakiishi hapo. Binadamu huyu hufikia kujiita kuwa yeye ni Mungu, lakini hilo halitoshi. Binadamu huyu hutaka kupambana hata na Mungu aliyemuumba mwenyewe. Hili tumeliona vyema kwenye historia za watu wa zama zilizopita na watu wa zama zetu vile vile. Kutoka Babylon, zama hizo ambazo hata ilikuwa ni milenia gani bado haifahamiki. Kiburi hicho kilipozidi, wakazi wa kijiji hicho walisema wanajenga mnara mrefu kufika mbinguni, watengeneze jina na hata wamuone Mungu huyo na wapambane naye. Mnara ule ukajulikana kwa jina la Mnara wa Babeli. Egypt kwa mfalme wa mapiramidi ambayo alirithi kutoka kwa viumbe wasiofahamika, kiburi chake kilivuka mipaka, naye akajiita ni Mungu aliyetukuka. Akamaliziwa baharini na ajabu Mungu aliyetukuka alimtoa na akamkausha na mwili wake au kauweka kwenye jumba la makumbusho kwa kila mtu kuuona, na zaidi iwe ni somo kwa vizazi vyote na hasa wale wenye maono kama ya Firauni. Lakini hiyo haikutosha, hata wale watengenezaji wa meli kubwa iliyopewa jina la Titanic wakasema hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Haikumaliza safari yake ya kwanza, ilizama au kwa uwazi tu ilizamishwa. Katika zama hizi za teknolojia palikuwepo na mashindano ya kwenda angani. Kiburi cha binadamu hakijaisha wala kujifunza chochote kutoka kwa vizazi vilivyopita ama vizazi vilivyotangulia. Binadamu anataka kwenda mwezini na kurudi pasina mashaka, lakini chombo walichokitumia walikiita Apollo 11, yani Apollo 11. Apollo ni jina la mungu wa kipagani katika dola ya Roma. Nambari 11 ni namba ya kishetani na maana yake kuu afananaye na Mungu, yani namba moja ni namba ya Mungu mmoja tu. Lakini kwenye taaluma ya kishetani namba hiyo ikipangwa na nambari moja nyingine tengeneza namba 11, basi hiyo iliyoongezeka inamaanisha mmoja afananaye na Mungu, yani shetani mwenyewe au mpinga Kristo anayejifananisha na Kristo. Lakini chombo kilichotumika kuisukuma Apollo 11 ama Apollo 11 kiliitwa Saturn, jina ambalo Kilatini ni shetani. Mpango mzima ulianza mwaka 1961 na kumalizika mwaka 1972. Kwa hivyo ulidumu kwa miaka 11. Wanaanga wote wa mwanzo kwenda mwezini walikuwa ni Freemason na wengine picha zao zimeandikwa katika mahekalu ya Kimason. Yafuatayo ni baadhi tu ya majina ya wanaanga ambao ni Freemason na walifanya safari za kwenda angani ikiwemo mwezini. Miongoni mwa majina hayo ni Buzz Aldrin Jr. ambaye alisafiri na chombo cha Apollo 11, Gordon Cooper Jr. ambaye yeye alisafiri na Mercury 9 na chombo cha Gemini 5. Mwingine anafahamika kwa jina la Donn Eisele ambaye alisafiri na chombo cha Apollo 7, yani Apollo 7. Mwingine ni John Glenn Jr. ambaye alisafiri na chombo cha Mercury 6. Virgil Grissom ambaye yeye alisafiri na chombo cha Apollo 1 na Apollo 15, yaani Apollo 1 na Apollo 15. James Irwin, yeye alisafiri na chombo cha Apollo 15. Edgar Mitchell, Apollo 14. Thomas Stafford, yeye alisafiri na chombo cha Apollo 10 na Apollo 18. Unaweza ukawa unajiuliza tukio zima lilikuwa vipi? Ni kwamba tukio zima lilikuwa ni tukio la kiibada za kishetani na za kipagani zaidi kuliko ulimwengu ulivyofahamu. Hivyo mungu wa kipagani aitwaye Apollo, aliyepewa heshima ya kufanana na Mungu kwa kuongezewa nambari 11, anasukumwa kwenda mwezini na shetani mwenyewe. Je, huyu Apollo alifika katika mwezi? Hilo ndo swali la kujiuliza mimi na wewe. Ilipofika majira ya saa 4:17 kwa saa za East Africa, Julai 20 mwaka 1969, Apollo 11 ilitua kwenye uso wa jirani yetu wa karibu, yani mwezi. Kwa mara ya kwanza binadamu akaweka mguu wake kwenye dunia nyingine. Neil Armstrong, binadamu wa kwanza kuweka mguu wake kwenye uso wa mwezi, akasema maneno maarufu, "One small step for man, one giant leap for mankind." Muungano wa Kisovieti walianza mbio hizi mapema zaidi, wakiweka rekodi moja baada ya nyingine. Lakini karibu miaka mitatu na nusu baadaye tangu Umoja wa Kisovieti ulipoanza mbio hizo, Rais wa Marekani aliyepita John F. Kennedy akaweka hadharani tangazo lake ambalo wengi walilichukulia kama ni kichekesho. Alisema Marekani imeanzisha mradi ambao utampeleka binadamu mwezini na kumrudisha duniani salama kabla ya muongo huo kumalizika. Miaka kadhaa baada ya tangazo la Kennedy, wazo la kwamba Marekani itafanikiwa kumpeleka binadamu mwezini kabla ya Umoja wa Kisovieti lilizidi kuonekana ni kituko, kwani teknolojia ya umoja huo kwenye elimu ya anga ilikuwa ni kubwa kushinda ule wa Marekani, na walikuwa wakiweka rekodi moja baada ya nyingine kwenye mbio za kwenda mwezini. Lakini walikuwa ni Marekani waliokuwa na wa kwanza kuweka rekodi ya pekee kumpeleka binadamu mwezini na kumrudisha akiwa hai. Umoja wa Kisovieti mbio zao ziliishia kwenye orbit ya dunia na kukipeleka chombo kisichokuwa na mtu mwezini ambacho nacho hakikurudi. Kama walikuwa na mpango wa kumpeleka binadamu mwezini Julai 20 mwaka 1969, ndoto ya kufikirika ya Marekani ikawa kweli baada ya miaka 8 kutumia gharama zilizofikia takriban dola trilioni 24, hatimaye Apollo 11 ilitua mwezini. Umoja wa Kisovieti ulihuzunika kwa kushindwa mbio hizo. Red China waliita tukio zima ni uongo mtupu na kwamba uongo huo ni danganya toto. Lakini dunia nzima ilisherekea na kila Mmarekani alijivunia kuwa Mmarekani. Alafu ghafla Marekani ikaachana na mradi huo. Walisema wanajaribu kuokoa pesa. Wameshapeleka vyombo 6 mwezini na kurudi salama. Safari 3 za mwisho zilikuwa na tija nzuri na mafanikio makubwa kushinda zote. Juu ya yote, kila mtu alijua Marekani wamefanikiwa, kwamba Marekani amefanikiwa kwenda mwezini na kuokota vijimawe kadhaa kwa ajili ya maabara. Hivyo ndivyo tulivyoambiwa na Marekani, lakini watu wengi wamesema hicho sicho kilichotokea. Hicho kizabakia kuwa ni kichekesho. Kucheka ni afya, wacha watu wacheke kwa raha zao. Kwa miaka mingi sasa kumekuwa na maswali yasiyo na majibu kuhusiana na safari hiyo, na ikiwa kweli kama binadamu amekanyaga mwezini. Idadi ya waandishi na watafiti huru, wale wadadisi wa mambo na idadi kubwa ya Wamarekani wenyewe ni kuwa hatukwenda mwezini. Miaka 20 baada ya mradi wa kwenda mwezini kufungwa na mwaka mmoja nyuma ya ratiba, NASA na kitengo chake cha anga hakikuweza kuweka kwenye orbit ya dunia mtambo wa telescope wenye kamera ya uhakika. Lakini miongo miwili kabla, mradi kabambe, mradi mgumu mara 100 kushinda ule wa kuweka telescope kwenye orbit ya dunia ulifanikiwa kwa 100%. Marcus Allen, mchapishaji wa jarida la Nexus, alikuwa na wasiwasi ikiwa binadamu alifika mwezini. Kwenda mwezini kiuhakika siyo tatizo kubwa. Urusi ilifanya hivyo mwaka 1959, ambalo ni tatizo kubwa kuwapeleka watu hapo. Sasa tuanze kuchambua ukweli. Tuanze na Umoja wa Kisovieti na propaganda za Umoja wa Kisovieti kuhusu safari za anga ulirushwa kwa nguvu sana na nchi za kikomunisti kama vile Hungary, Estonia, Poland, na kila mmoja aliamini habari hizi kuwa afisa wa jeshi la anga la Kisovieti Yuri Gagarin Alikwenda kwenye anga na kufika katika orbit ya dunia kama zilivyoaminiwa na kukubaliwa na zile za washindani wenzake Marekani. Nchi nyingi za kimagharibi zilifahamu Umoja wa Kisovieti ulikuwa unarusha propaganda, lakini afisa wao wa anga hakufanya safari ya anga, lakini hili hawakutaka kulizungumzia. Mpaka mwaka 1961 Marekani ilikuwa imeshapeleka satellite 42 kwenye anga, wakati muungano wa Kisovieti ulikuwa umepeleka satellite 12 tu. Marekani ikawaambia ulimwengu kuwa mwanaanga wao Alan Shepard atasafiri kwenda kwenye anga mnamo mwezi Mei mwaka 1961. Hali hii ikawa inalazimisha muungano wa Kisovieti kufanya kitu ili kuokoa sura yao kutokana na upinzani unaoletwa na Marekani. Ilipofika Aprili 7 mwaka 1961, muungano wa Kisovieti ukamtuma mwanaanga wao Vladimir Ilyushin kwenda kwenye anga. Safari haikufanikiwa na wakati wa kutua Ilyushin alipata majeraha makubwa kutokana na kuwa chombo chake kilishindwa kutua kama ilivyopangwa. Ikasemwa kuwa amepata ajali ya gari na hivyo akapelekwa China kwa ajili ya matibabu zaidi. Gagarin hakuwahi hata kupiga picha alipokuwa katika anga. Alipoulizwa katika mahojiano ya luninga akadai kuwa hakuwa amebeba kamera. Ajabu sana, hata chombo chake hakikuwa na kamera yoyote pia. Katika safari kubwa ya heshima kubwa kwenye historia ya maendeleo ya kibinadamu, wasahau kitu muhimu kama kamera. Ni kweli hili linaingia akilini? Gazeti moja liitwalo Sovetskaya Rossiya lilidai kuwa Gagarin alivaa suti ya angani ya rangi ya bluu, lakini katika mahojiano Gagarin akasema alivaa rangi ya chungwa. Katika mahojiano hayo Gagarin alikuwa anajibu maswali kwa kutegemea dondoo alizoandikiwa na pia alisaidiwa na wataalamu kadhaa waliomzunguka, lakini bado alikuwa akikosea kujibu maswali hayo kinyume na alivyotarajiwa kama mtu aliyekwenda angani. Alidai kuwa kutokuwepo na nguvu za mvutano angani hilo halikuwa tatizo kwake. Kila kitu kilikuwa kama kawaida. Lakini ulikuwa ni uongo, maana mwanaanga wa Kijerumani Bwana Titov alipojaribu kufanya safari kama hiyo, hali hiyo ilimsumbua na baadaye alipata maradhi ya moyo, tatizo ambalo pia liliwapata wanaanga wa Kimarekani. Kabla ya hadithi ya Gagarin kuchapishwa, wanaanga kadhaa wa Kirusi walishatumwa kwenye safari kama yake na wengi walikufa, lakini hili halikusemwa mpaka mwaka 2001. Baada ya majaribio ya muda mrefu, mnamo mwaka 1961 ndoto ikatimia. Hivi ndivyo ilivyoelezewa ndoto ya binadamu kutembea juu ya mwezi. Lakini nyuma ya mapazia, mahala fulani kwenye uso wa dunia, mchezo wa kuigiza ulikuwa unaendelea chini ya ulinzi na siri kubwa. Picha zilipigwa, filamu zikarekodiwa na vyombo vizito kiubora wakati huo, na hatimaye muda ulipofika mchezo huo wa kuigiza ukazinduliwa rasmi, ukarushwa moja kwa moja na vyombo vikubwa vya habari duniani. Katika vyombo vyao mamilioni wakitizama na kusikiliza redioni. Hatua kwa hatua binadamu akiukanyaga mwezi na Apollo 11. Ilikuwa ni hatua ndogo ya kimaendeleo ya kisayansi na elimu ya anga na uongo mkubwa kwenye historia ya binadamu. Ajabu, mpaka leo mamilioni ya watu wanaushikilia uongo huo. Kwa sasa tunaona harakati za kwenda mwezini bado zinaendelea. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Na hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya safari hii ya kwenda mwezini. Jina langu naitwa Eremaz na hii ni Manara TV.